Okay, sasa hivi bwana, moja kati ya vitu ambavyo vijana wanaviogopa, wanavikimbia ni ndoa.
Mhm. Ndio.
Nadhani tulishapiga story pia na mtaa siku kadhaa tukawa tunauliza vipi, mbona watu wanaogopa ndoa sana sasa hivi?
Eh. Kivipi?
Kuna shida gani?
Kwa nini?
Sasa imekuwa tofauti kumbe kwa watu wengine, kumbe kuna wengine wana miss ndoa bwana.
Wanastaka?
Imagine, afu guess who ana miss ndoa?
Nani huyo?
Irene Uwoya.
Ah, yeah.
Irene Uwoya, Cash Madam. Bosi mkubwa.
Na bata lote lile.
Bosi mkubwa ana miss ndoa. Hapo taamini kwamba kumbe pesa sio furaha yote.
Lakini pia wanaume kuna mahala tunafeli.
Sasa hapo ni swala la kujiuliza, tatizo letu ni nini?
Ameandikaje?
Lakini kama hii hapa, mbona kama anahisi kama vile pesa sio kila kitu eh?
Eh. Eh, mhm.
Ameandika, kwani nikiolewa tena kuna ubaya? Akiwa amekaa zake kwenye kochi hapa, amepoa, mtoto kapoa.
Eh?
Mtoto ana baya.
Kamisi kuolewa.
Kamisi kuolewa bwana. Nakumbuka Irene Uwoya ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kila bata sana.
Aha. Sana.
Yaani wamekuwa wakispoil.
Ukimwona Aristote pembeni, ehe.
Na sio tu peke yake, ukimwona Aristotle, ukiona crew ya watu fulani hivi, unajua kabisa Uwoya hapa yupo around ama Uwoya ana project yake.
Eh. Mm.
Na amekuwa ni mwanamke ambaye ametuweka bado kwenye mabano. Irene Uwoya anafanyaga kazi gani ukiachana na uigizaji?
Kwa nini?
Mbona maokoto, yani tunavyoona maokoto ya uigizaji hawezi kufanya hivi vitu.
Alafu
Mbona watu wengine hawafanyi?
pia tumuone sana kwenye hizo movie hizo, yani kivyo.
Project za kuigiza mbona sio nyingi tena?
Mara oh kigogo fulani hivi anahusika, oh mara si ehe.
Afu mbaya zaidi ni kwamba hawaonyeshagi huyu dada.
Yani kimya tu yani.
Hawaonyeshagi. Lakini pia kumbuka, sasa hivi ana shavu, anatangaza kinywaji fulani hivi, ni kama ambassador fulani.
Mhm. Oh.
Kwa hiyo ni kama vile pia pesa kama ipo fulani hivi.
Ah. Kwa hiyo tuseme hicho kinywaji ndo balozi wake ndo, lakini bata lina muda kusema kweli.
Lakini hichi cha juzi, hichi cha juzi bwana. Hichi cha juzi. Bata lake bwana limezidi. Lakini all in all amemiss kuolewa.
Unaona? Eh.
Sasa naomba tuongelee hili swala. Ni star, ni kioo cha jamii, kila kitu kuhusu yeye ni cha kwetu.
Mm.
Lazima kamati tu discuss.
Sure, na mimi kwa upande wangu ambacho nakiona hapo, unajua wakati mwingine mastaa amekuwa kama swala la kuoa hivyo, wengine wanaliweka pembeni sana.
Yeah.
Yaani mwisho wa siku umri unakuwa unaenda. Yaani mwisho wa siku unatamani na wewe siku moja ukae pale baba watoto wake baba mama nini, yaani if as a family watu watulie pembeni.
Yeah.
Yaani mwisho wa siku kila yale maisha kila mtu anayawishi yani. Unajua katika maisha ya ujana pia starehe pia zifanyike, lakini mwisho wa siku waze pia mwishoni itakuwaje yani baada hizi kalia na vitu vingine tumezunguka tumeluka sana wapi huko kwenye maclub na nini, mwisho wa siku umri ukisogea familia pia ikae kukumbuke yo mama baba.
Kabisa.
Lakini nadhani ni kitu kizuri kwa msanii kuwaza hicho kitu. Mwisho wa siku watu wasijisahau sana yani.
Na mafunzo pia. Nadhani wamepata pia mafunzo kutokea kwa Jacqueline Wolper, kwa sababu sasa hivi yupo zake kwenye ndoa na watoto wake, amesha stop mambo.
Mhm. Maisha yanaendelea
Unajua wanasemaga ujana una muda. Ujana una muda na unatakiwa utengeneze kizazi chako baadaye.
ya kweli. Mm.
Sasa yani hakikisha kwamba kwenye umri wako unatafuta pesa mapema.
Sure. Usichafue sana ukajisahau.
Ukishatafuta pesa mapema, unatafuta watoto wako mapema ili uje kubahatika kuona wajukuu pia.
Aha. Mm.
Kwa hiyo tunaishi miaka michache sana sasa hivi.
Aha. Naiona CK kama kidogo watu wanaanza wasanii hasa watu maarufu naona kama sasa hivi wanaanza kuelewa sasa kwamba yo mbona kama Jay-Z na Beyonce wana familia lakini still bado maisha yanaendelea mengine, wameoana. So kama unajua kuna image ambayo mwanzo ilikuwepo kwamba watu walikuwa wanahisi mtu akiolewa ama kuolewa kuna namna fulani kwenye kali yake kama anajitoa hivi, anajipunguza, tunakuzeesha fulani hivi.
Wabongo sometimes wanahisigi pia
Mm. Mm.
maybe ukioa ama ukiolewa ukiwa na mafanikio, basi ikitokea kipindi, unajua sasa hivi pia kuachana kumekuwa kwa kasi sana, kumekuja kwa kasi.
Mhm. Mm. Ah. Too easy.
Watu wameoana miaka miwili hawapo tena.
Yaani kitu cha kawaida sana ni.
Alafu kwenye kuachana kwao watu wanataka wagawane mali, unajua pale. Kwa hiyo yani wewe kama ulikuwa na maokoto, kama ulikuwa umeyachuma maokoto alafu bebe imekuja nayo imejifanya imeweka support ya kitu fulani, watataka mali zigawanywe.
Umeyakusanya muda mrefu kweli yani.
Sasa nahisi watu wengi waga hapo kitu kinawachanganya sana, ni kwamba haiwezekani mimi nioe alafu kesho kesho kutwa tuje ku break up alafu migawanyo tena ya mali, alafu unakuta percentage kubwa umeitafuta wewe.
Wanahofia kidogo. Mm. Mm. Tuanze kuna nini? Lakini mimi naiona kama watu wanaweza wakaweka tu vitu vyao vikatengana kwamba yo mimi kwenye familia nimeingia na vitu vyangu hivi, eh?
Mswahili Mwili mmoja.
Sasa No, sike.
Unazungumzia mambo ya mwili mmoja, unasema tutengane.
Kwa mfano tuchukue mfano watu wawili kama hawa, Nandy na Billnass.
Ndio.
Tunafahamu wale ni wasanii. Kama ni platform, kila mmoja ana sehemu yake ambayo ana sell muziki wake. Tunafahamu kila mmoja ana YouTube yake, ana platform zake, anatumia jina lake. Lile sio kundi mwisho wa siku.
Asa sikiliza nikwambie.
Huyu ana biashara yake na ana biashara yake.
Subiri nikujuze kitu. Unajua kuna kuwa tayari kuingia kwenye ndoa na kutengeneza familia, alafu kuna kuwa tayari kuingia kwenye ndoa ili utengeneze drama.
Au sio?
Yeah, kuna kutengeneza familia na drama. Sasa Nandy na Billnass nahisi ni watu ambao wameamua kutengeneza familia.
Kwani
Unajua kuwa na watoto, kuwa na mtoto na kutamani kuwa na watoto ni upo tayari kutengeneza familia na mwenzio.
family. Na mwenzio.
Lakini ogopa sana huyu mtu ambaye yupo kwenye ndoa alafu miaka inasonga, hakuna mtoto, hakuna mimba, yani ni vitu ambavyo hatuvielewi.
Hivi
Hao ni watu ambao wapo kwa sababu ya kutengeneza story na drama kwenye mitandao.
nadhani watu wangu ambao mnatazama na kusikiliza hapo mtakuwa mnaelewa ni nani ambaye labda Sike amemtaja. Mimi sija mention jamani.
Yani mimi sijamtaja mtu. Huko huko wewe.
Mimi sihusiki pia.
Kwa hiyo nahisi watu wengi bado hiyo elimu wana. Kama unaangalia, kama hebu angalia tu record ndogo. Jacqueline Wolper baada ya kupata mtoto aliamua kutengeneza nini?
Family.
Familia. Lakini kuna watu kwenye uchumba mpaka uchumba unakuwa wasugu, unajua.
Yani yani watu
Narudi kwa Majizo na Lulu.
yes.
Si unanielewa sasa hivi? Ni watu ambao mna decide, alafu unaona kuna vitu vinapungua pia.
Na decide. Show off sana.
Unajiweka kama mama, unajiweka kama mtu mwenye heshima yako, unajua.
Heshima yako.
Ukishakuwa na mtoto lazima uweke ujana pembeni.
Yaani so kesho mmeoana tunaona mnafanya na massage nini?
Mara mnaanza mnakisiana hadharani, hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi. So kupitia comment section ya hii picha ya IRENE UWOYA, kuna baadhi ya watu wamejaribu kutoa maoni yao ikiwemo pia washikaji zake wa karibu.
Waja.
Kuna mmoja amesema bahati ulionayo ya kuwa single usiichezee. Huyu akiwa na maana kwamba kwenye ndoa kuna mambo mengine ya ajabu sana. Umeona?
Acha.
Mwingine hapa ameandika cha muhimu tule wali tu. Sasa umeona watu wanavyochukulia ndoa ni easy, kwamba ni furaha baada ya furaha mtajua wenyewe na maisha yenu.
Tunaachia nyinyi hilo.
Kuna wengine ambao pia wamemshauri, wamemwambia ya umri umeenda, alafu pia Krish anahitaji mtu wa kumuita baba. Si umeelewa? Kwa hiyo maana IRENE UWOYA akiolewa, Krish ana mtoto wake yule Krish bwana. Krish anahitaji pia malezi ya mzazi wa kiume, kwa sababu asikae sana na mama.
Yani asikae kimama sana yani.
Kwa hiyo wengi pia wamekuwa na comment zao, lakini cha kunishangaza zaidi ni kwamba kuna watu wamemkanya, wamemwambia unataka hizo pesa ukale na mwanaume gani wa Kitanzania?
Au sio?
Umeona watu bado wanaamini IRENE UWOYA ana pesa za kutosha, kwa hiyo huyo kijana ambaye anatakiwa aende awe mume lazima pia maokoto yawepo yani.
Au sio?
Haiwezekani unaingia kwa IRENE UWOYA afu na chochote utaenda kuteseka. Yeah, kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, lakini nadhani maoni pia ya watazamaji watadondosha kupitia comment section hapo.
Ya watu wataweka pale, watatambia wao.
Yeah, unahisi umri wa IRENE UWOYA ni sahihi kuzulia na kuingia kwenye ndoa, ama unahisi bado tuendelee kutamba?
Ndio. Nadhani hilo ndo la kuzungumza hilo. Kwa upande wangu mimi nitakuwa sina pia la kuongezea. CK, mimi nadhani watu hawafuati hata kama Aika na Nali vile ambavyo walivyo wale washikaji.
Yeah. Yeah, kuna wengine bana mahusiano yao wameamua kuweka kizungu. Aika na Real mimi siwahi kwenye upande wa Tanzania. Siwahi kwenye upande wa Tanzania.
Ni sawa bongo kabisa wale.
Yaani hapana, ni miaka 18 bana kudate, hapana bwana.
Wapi wale? Tunawatupia wapi? Miami au
Au tuwaweke labda huko kwenye kukina pasito pasito huko.
California huko?
Watu wenye mapenzi yao mahaba huko Istanbul huko, watu yani watu yani unajua kuna ile lafudhi ukiitaja wakina senyorita, ukishaambiwa senyorita unajua ni mapenzi yanaongeleka.
Montelo.
So tuwaweke huko miaka 10 na kitu, ndugu yangu, kukaa kwenye uchumba na kuwa na watoto pasipo kuwaza ndoa, hiyo ni kitu chengine tofauti sana.
Meamo. Bro. Yeah. Yani mmewezana.
Yeah, yani mmekubaliana. Alafu pia nadhani watu wengine hawaichukulii ndoa kama, unajua watu wengi tumekuwa na ile perception ya kwamba ndoa ni kitu ambacho mnatakiwa sasa mkiingia Ndio mwanze sasa yani kuheshimiana, unajua yani ndio ile yani ile unajua ndio maana ndoa zinavunjika kwa sababu too much respect yani unajua.
Yani ile Imagine wakati wa uchumba mlikuwa msalimiani, yani mnaoana baba fani shikamo.
No bwana, yani sometimes ile unarudi nyumbani nini, kwanza majina yanaanza kupungua.
Yani, oh, men, come on guys. Piga na magoti.
Labda baba wawili. Wakati mwanzo mlikuwa mnaitana baby, hapana bwana. Inabidi yani vitu viendelee ili tusione utofauti, si unajua?
Yani mwisho wa siku baby watu wanaimisi, yani unakutana nao kwenye mitandao watu wanaita baby.
Baby watu wanaimiss, ndio maana wanaenda kuitafuta nje, watu wanaenda kuitafuta nje. Kwa hiyo hata kama upo kwenye ndoa, jaribu kutreat kama bado mpo kwenye uchumba, unajua yani.
Wape usia vijana, wape usia vijana wasipoteane.
Yani ukae kwenye ile level ya uchumba tu, yani kwamba upo kwenye ndoa ndio, lakini mtreat mume wako kama mtu mpya kila siku. Yeah, usione kama sasa ni mtu wa mazoea, huyu yupo tu, umeshaona. Mimi natoka ndamkuta. Si umeelewa? Vitu kama hivyo. Yani ogopa pia ukitoka, ogopa kwamba utakuja kuibiwa.
Yeah.
Nadhani hapo ndo Nahreel na Aika walipoweza kupamudu, kwa sababu kwenye baadhi ya interview walishafunguka na kusema kwamba sisi tunawezana kwa sababu kila mtu anaujua kwanza udhaifu wa mwenzake, alafu kila mtu kila siku anakuwa mpya kwa mwenzake.
Yeah. Au sio?
Yeah, so tusiongee mengi, hayo yametosha bwana, siku nyingine.
Bana, tulikuwa tuna discuss kuhusu swala zima la Irene Uwoya kufunguka kwamba anahitaji sasa hivi amemisi, kwa maana swala zima la ndoa, na maoni ya washikaji umeyaona pia hapo, tumetoa maoni yetu pia, so utakuwa umetisha pia na ukitoa maoni yako hapo chini ukaniambia katika sehemu ya comments, unalizungumza vipi ile swala zima, au sio? Jina langu ni Viga Galaxy 96 na hii hapa ni Bongo Plus TV.
We are.
Yeah.